Wawe ni wenye kumsaidia. Hapa tuko Nyali Mtambwe na hizo ni vilio kutoka kwa wananchi wa hapa.
Tustahamili jamaa, msiba wetu sote.
Naam, kwa sababu tuko hapa, hapa ni kijijini, basi vilio vya hapa na pale, mpenzi mtazamaji, utakuwa mbali navo, bila shaka utakuwa unavisikia kutoka hapa. Na hapa tulipo sasa ndio kuna watu wale ambao wanataka kutabaruku pengine kwa kusalia katika msikiti ule kule ambao tunakwenda, wanaanza kutia tia udhu hapa, kuweka udhu vizuri, ili nao kwamba wasipitwe na wakifika kule iwe ni kwa ajili ya kuswalia. Sasa tunateremka mlima huu ambao mashallah si mlima mdogo, tunateremka kule ambako ni kijijini kabisa. Kumbuka wengi tumetokea katika vijiji kama hivyo kabla ya kuwa watu ama ya kuwa viongozi. Kwa hiyo na ikifika kitu kama hichi basi tunarudi tena kule kwetu kwa ajili ya kuhifadhiwa. Tunaingia Nyali, huku ni karibu na bahari, bahari ile ambayo ni kati ya Wete na hapa Mtambwe, lakini ni masafa kidogo yasiyozidi mita 200 kutoka hapa ambapo tupo kwa sasa. Naam, tuko kijijini sasa hapa. Naam, hivyo ni visomo mpenzi mtazamaji, ni visomo na tahalili kwa watu wa hapa Nyali Mtambwe,
Twahini mavani. Twende twahini mavani.
kwa sababu ndo tumefika kijijini hapa na amka sasa kwenye gari na tunatembea kwa miguu, na labda nikuachie tu sauti za wananchi wa hapa wakisoma tahalili hizi.
Hapa Mtambwe, manake mpaka askari hawa nao wanalazimika kuwatuliza wananchi hapa kuhusiana na kilio chao, na ndio hivyo, kwa sababu kadri vigari linavyopita la msafara huu ambao limebeba mwili wa marehemu Maalim Seif, basi ndio na vilio vinazidi kuongezeka. Ama kwa kweli hali ya hapa, mpenzi mtazamaji, ni hali ya huzuni kwa kweli, na wananchi ni wengi huku. Basi tunaelekea tena mbele huku kukuletea matangazo ya hapa na pale, kwa sababu hata huko msikitini nako watu wamekuwa ni wengi, ambapo hapa pia napo wananchi wa hapa watapata nafasi ya kuweza kumsalia kabla ya kupelekwa katika eneo ambalo atazikwa hapa Nyali. Naam. Naam, tupo katika maeneo hii ya Nyali hapa, msikitini hapa, ikiwa wananchi nao manake lazima watulizwe ili kuweza kuushusha mwili.